Good morning and welcome to Art and Culture Monday. I hope that you guys are doing fantastic, that you are doing good. I know most of you are at home, so I know you're going to be ready. You are ready for the show. We are here to bring you the show that is Art and Culture Monday. Of course, we come to you every Monday, 7 to 10 a.m. to just make sure that you're having a great start of the week. And this one already has a bonus because, hey, it's Easter Monday, so I know you're rested. I know you're doing good. This is one amongst very, very many Mondays that I know you are liking this Monday morning. So we are happy. We are ready to do this. We are ready to keep you company, and we are ready to make sure that you're staying entertained, you're staying educated, you are learning a few things here and there, courtesy of Art and Culture Monday. Today we have an amazing show lined up for you. You cannot afford to miss this one. Of course, we will get to know what is happening in the country. Then we will get to have conversations with our guests. Today we have a rapper, singer, songwriter. We also have an artist by the side. Today is full-on entertainment. So if you stick around, you're going to have an amazing Monday morning. We're also going to have that. Also, we started playing you some plays, bringing you some recorded plays that have actually been going on. And today we have another one. We have another one that's going to be coming your way. So ni kama kipindi ndani ya kipindi. We're going to have a fantastic time. So if you're ready, if you're a fan of plays, stick around. We are going to be bringing you that. Also, we have a number of short films that were courtesy of UNESCO and Netflix. I'm going to be giving you more details on that in just a bit. But also, we are going to be taking a look at that. We are covered today. Art and Culture Monday is covered from all angles. We are ready to give you a fantastic morning, to give you a fantastic show, and to just be here to kickstart your day. So najua umelala from the comfort of your couch, from the comfort of your bed, from the comfort of your sitting room, wherever it is that you're watching us from. Karibu sana to Art and Culture Monday. And I'm glad to have a bit more of you than usual because I know you are home. So karibuni sana. I am excited to have you. You can talk to me, of course. Our lines are open at KUTV Kenya and at Caren Blessing across the board. But the easiest one, we said, is streaming live on Facebook. So kimbia pale Facebook, look at KUTV Kenya. The show that is streaming there right now is this one. So you can take us to the comfort of your couch, the comfort of wherever it is that you may want to watch us from. We are here for you. So kimbia pale, go to the comment section, just tell me how you're doing this Easter Monday morning. How are you feeling about not being at work on a Monday morning? These ones rarely happen. So how are you feeling about that? How are you enjoying your Easter? Are you still at Shags? Did you travel anywhere? Are you still hosting family and friends? What are you doing this Easter, this Monday morning? I would like to hear from you. And of course, I'm going to be telling you all about Easter because that is going to be part of what we will be discussing throughout the show. We're going to know what does Easter celebrate. Just give you a bit of info here and there as you tell me how you are celebrating your Easter Monday. Are you off work? Are you at work? Wherever you are at, I'd like to hear from you. Also, our SMS and WhatsApp line is 0739110544. So kimbia pale pia, you can kimbia pale WhatsApp, kimbia pale on your text messages and drop me that text, and we are going to be getting into it in just a bit. So we have a packed, packed show lined up for you. You cannot afford to miss this one. You are going to have a fantastic time. Of course, from right about 43 minutes past 7 a.m. That tells us our first hour is gone. Gone. I hope that you have enjoyed the music that we have been bringing your way. To remind you that Jesus has risen. We are ready to do this on this Easter Monday morning. So karibuni sana, sit back, relax, enjoy an amazing show. And of course, talk to me on our socials, and I'm going to be getting to that in just a bit. We want to dive right in. So we are headed into the short films that are courtesy of Netflix and UNESCO. And that is where we want to start. The Netflix and UNESCO African Folktales Reimagined Short Films Global Premiere in Nairobi. So this happened on the 29th of March. All right, on the 29th of March, and it was a star-studded event at KICC. The collection of 6 African short films premiered at the Kalasha Film Festival in Nairobi, Kenya, while at the same time to a global audience via Netflix. So this is amazing stuff. This is filmmakers being put on Billboards, on global billboards. And this went down, of course, at the Kalasha Festivals, and also, like I have said, being brought to a global audience via Netflix. So we are doing well. Our short film industry is doing amazing. So I want us to take a look at that even as we start. So that is where we are going to begin our show from short African stories told, of course, by Netflix and UNESCO in combination. So let's start from there.
My name is Walt Nzengi Corey.
My name is Olina Dutin.
My name is Lukman Ali.
My name is Korede Aziz.
My name is Tobisa Yago.
Having the experience to go to the village that my mom grew up.
And seeing all the characters of the story world come to life.
Yeah, I've always wanted to make a Western, so that was quite exciting to be able to do that.
I could relate very well with the character. The major character had to go through a struggle that I could identify with.
I'm so obsessed with revenge films, so this kind of created the opportunity for me to make that kind of a film.
It was the one folktale that I remembered from my childhood. It was also the only folktale that had a woman at the center of it. So I kind of wanted to explore that a little bit more.
The first thing I did was call my mom.
Tell my best friend I was happy about it.
When I found out, I just froze.
It's like my first time being recognized at such a big platform, I suppose. So it came with a lot of anxiety, but also a lot of excitement.
Beautiful faces, beautiful culture, reimagination.
Very mystical. It's very woman-centered, and it's very calm.
A bit of action, a bit of horse riding, and some good music.
Probably magic is the number one word. Community was another one, and spirituality.
Mystery, fantasy, and a lot of tears.
Yago and the Black Motor would be my personal folktale.
Ali and the Red Bean.
Korede and the Black Jollof.
Walt and the Black Pilau.
Pauline and the Black Chapati. Don't worry about dreaming too big.
We're going to do a screening of 3 East African films, and then we're going to have trailers for the South African film, the Mauritanian film, and the Nigerian film. That after you leave here, whichever country you're going to, you can watch, because they're all streaming globally in 190 countries. All right, I know we're all excited about the screening. You have your popcorn ready, you have a soda, you have water. But first, I'm going to invite a few people to say a few words. First and foremost is going to be Timothy Owase, who is the Assistant Director General for Culture, UNESCO. Mr. Timothy, the stage is yours.
Good evening, ladies and gentlemen. Good evening. Good evening once again. Good evening. On behalf of Kenya Film Commission Board, I want to take this opportunity to invite you all to the screening of this evening's films as championed by Netflix and UNESCO. As you all know, storytelling is a powerful mechanism for championing cultural heritage, and here at Kenya Film Commission, I just want to emphasize the importance of this particular technique. We need all to support storytelling as we focus on growing our economy in terms of all aspects of growth.
Be it socially or politically, as well as economics. Netflix and UNESCO, I just want to say thank you for championing this. Let us support storytelling as we go further. Thank you and enjoy the viewing.
We can continue with this friendship with Netflix and also other platforms so that they can help also to bring all the mandate of organizations like us, that at the end of the day, what we try to do is how we bring peace in the minds of women and men. We are proud to bring this story for you today, a fusion of your strong friendship with Netflix and testament to the great African diversity and unstoppable creativity. And on this note, I have to invite you to enjoy the world's very first screening of the UNESCO Netflix Anthology. We are very proud to be here. Thank you.
Ladies and gentlemen, it's a really special moment because today these six young filmmakers get to have the opportunity to have your stories shown and told to over 230 million people around the world in 190 different countries. It's a special moment and it's a privilege to be here. There's one thing that UNESCO and Netflix have in common, and that is belief in the multiplicity of cultural expressions. We believe that great stories can come from anywhere and be loved everywhere. And this is why we engaged in this partnership with UNESCO. And we continue to invest in all aspects of storytelling in front of the camera, behind the camera. We are hyper, super focused on Africa because we know that in Africa, and when I say Africa, I'm not referring to Africa as a single composite. I'm referring to the 54 different countries and the wealth of diversity and the multiplicity of cultural expressions that come out of Africa. So when I say Africa, that's what I mean. We know that talent is not in doubt as far as Africa is concerned. The gap has been with opportunity, with regard to opportunity. And so in partnering with UNESCO on this, it was our way, one of the many ways that Netflix felt we can help take another step towards bridging that gap of opportunity. So as we sit here today, we celebrate our six filmmakers. We celebrate the mentors who are here, who have worked with them through this journey. We also thank and celebrate the colleagues from Netflix. We all have a role to play in continuing to celebrate African storytelling and finding ways to work together to give Africans an even bigger voice on the global stage when it comes to storytelling. So congratulations, filmmakers. It's your night. We're going to experience three of your films, and I, for one, cannot wait. Thank you, everybody, and enjoy your evening.
Right now, I'd like to invite the people we are here to celebrate. Our filmmakers on stage. I'm going to start with Pauline. Please join me up on stage. Okay, I think we all want to know a little bit about each one of you. Let me start with the six filmmakers. I'll start with Mohammed. I can't see you from where I am, but I just want each one of you to just say a few words about yourself and what prompted you to apply. Mohammed, can you hear us?
Yes, I can hear you. Can you hear me?
Yes, fantastic.
Wonderful. Thank you. My name is Mohamed Echkouna. I'm a filmmaker and VFX artist from Mauritania. I directed the film Enmity Jinn, and I had just finished watching the other film. And I want to say congratulations. Super unique, authentic, and beautifully done. We did something special, and it's Netflix for the world. And I have always been driven by reshaping the narrative about African cultures and what we consume about each other to be more multi-dimensional and less stereotypical. And I believe that to connect with the world and to connect locally, we have to be boldly authentic in telling our stories. And that's exactly what attracted me to the competition. And that's That was the description of how UNESCO and Netflix wanted this partnership to produce. And so that is why I applied.
Fantastic, thank you very much.
What prompted me to apply for the competition? Well, it was Netflix. But more seriously, I was intrigued by the African Folktales Reimagined tagline, and it made me feel like it would be a great opportunity to go all out, tell some of the bold stories that I had inside of me. Africans always had amazing stories to tell.
Kind of took a bet on myself and did it. Yeah.
That's amazing. Lukman?
Hi, my name is Lukman. I'm a filmmaker. Yeah, I'm a filmmaker from Uganda. So what prompted me was, from my childhood, I've only been picked for things like when the teacher comes to class and they're like, today we're beating the following students. I thought it's about time I get picked for something nice. Yeah, but jokes aside, I saw this, it was a very good opportunity to hang around very creative people. The African cinema scene is quite, as small as we are, but we're so far away from each other. So I thought that if they're calling all these people, maybe it would be a very good opportunity for me to meet future collaborators. And yeah.
I think the driving force for me was the ability to essentially bring to spotlight a culture that is of my mother's at the forefront, and to somehow immortalize it in film. Yeah.
So my love for horror and monsters came from my grandma, and she used to tell me this folktales amongst others. And at the time when I saw the call for the Folktales Reimagined, I didn't have a platform locally to tell stories about monsters or stories that were told to me when I was young. So I thought it was going to be a good opportunity to do that, to just pass on the oral narratives that today is a platform like Netflix.
All right, my name is Valentine, and what is your name, good sir?
My name is Walton Zengi Corey.
And I understand you are here on a very, very special type of situation on this premiere. Your film is on it.
Yeah, I have a film premiering today called Katope, which I co-created with my wife, Rebecca Mzengi Corey. Yeah.
Tell me about it, a little bit about it.
So the film is essentially a folktale that was told to me by my mother, and it's a common folktale, actually, what I found out in East Africa. And by the time this Netflix competition came about, and the objective was to reimagine a folktale, I already knew what to talk about.
Isn't it a bit weird? You're based away from Africa, but you're telling us about folktales. How does that make you feel?
Yeah, so I'm actually in Tanzania most of the time. Yeah, I was born there. I grew up later half of my life there. And so to me, culture was a very important thing later in my life to understand who I was because of that idea of belonging and where I grew up. And so all of my films have to do with that concept of like essentially identity and understanding who you are as a person in a community and as an individual.
I This is simultaneously happening in 185 or so countries. Does that make you feel like you're part of something very special, something big, like an awakening of sorts?
Honestly, yes. It's very rare that you get to see stuff like this happening, especially on Netflix. So I'm very happy that I got to express in this film, which I incorporated my mom's culture, which is also my culture of the Wagogo people. And me being Gogo, I'm very proud that I got to put them at the forefront, and they take up 100% of this film. And I just want to make them proud.
Thank you so much. I don't want to take any more of your time. Hi.
Hi.
My name is Valentine, and
I'm Ernesto Ottone. I'm the Assistant Director General for Culture of UNESCO. Well, I believe that after 2 years of working to trying to see finally the results of all this process, I believe that it will be very well received by global audiences. You know, today we are launching it here at Kenya, but we are launching it simultaneously in 185 countries around the world. Simultaneously, it means that you're going to have the opportunity to see 6 new filmmakers of 6 different countries of the region in more than 7, 8 different languages of Africa. So yes, it gives a huge visibility of what is the potential of the creators here in Africa.
So here in this particular event, we have a list of directors, screenplay, screenwriters, sorry, and most of them are under 30. Was that
Yes, it was. Yes, when we launched the call, we received more than 2,500 applications, and there were conditions that they had to be under 36 years old. And the format of these applicants should also be that we didn't ask filmmakers that had done some project, but it could be on YouTube or in other platforms. We didn't want it only to have filmmakers that have done short films at television or at movie level, because we wanted to give opportunity also to those creators that didn't have the opportunity before. And at the end, what you're going to see, it's a huge vision of what is Africa today and how these young people reinvented or reimagined African folktales that are the one that every African new generation is hearing from their grandmother, grandfather, and that's what is important at the end, to give the possibility to understand Africa, not only but for what is happening right now, but also how this heritage has been building on to understand what you are, we are today. And that's one of the purpose.
Well, just to echo your saying, I think it's a very beautiful thing to show that the rest of the world that Africa, we do actually have talent and we have, wonderful content creators. And on the flip side, telling our Africans to embrace their culture, that we don't have to do everything the West does.
Completely. There's two issues. You don't have to be copywriting what has been done by other filmmakers in other parts of the world. You have your own way of telling stories. But at the same time, Africa is a big, huge continent, but each country has differences. And this diversity is what makes Africa so important. So yes, you have a lot in common, but you have those differences that make you unique also in your identity, in the way that you understand, the relationship that you establish with the other part of the world. And that's something that was very respected. So it was filmmakers and mentors that came from the region. We didn't want to intervene and to say, well, we're going to learn from the North to tell us how to do things. No, it was giving opportunity to understand the whole ecosystem and to give all the opportunities of a professional works that was done by these six filmmakers.
Great, thank you so very much for your time. I really appreciate it. And this is wonderful. I can't thank you enough. All right.
Welcome back, ladies and gentlemen. Like I said when we were beginning the show, we are watching six African folktales retold by African storytellers, of course, from across the continent, because among the six folktales that were told are our own filmmakers from right here in Kenya. Then there were others from Uganda, Tanzania, South Africa. They are all retelling African folktales in using their own creativity, and thus putting Africa to the map, of course, in conjunction with Netflix and UNESCO. And that is what we are watching, and we will continue taking a look at that to see what did they come up with. There are a lot of folktales in just Kenya. Acha hata tusiende mbali, just Kenya, we have a lot of folktales that we could tell from our different tribes. Now imagine African folktales put together. These are many, many countries put together, and they did put together a beautiful, beautiful thing. I hope that you are enjoying it. Let me know, let me know. And also, the fact that we are getting the attention of Netflix, global stages, just telling our very own African stories. That is what we were watching, and I hope that you are having a great time and that you are enjoying that. Also, tell me what you think, what you think of that. There are, of course, a number of short stories, six of them to be specific. So I am hoping that we get to see what the African folk tales put together, what they came up with, the story that they told from a personal perspective. And I think we have talked about this many times here on Art and Culture Monday, the importance of us Africans telling our own African stories. And I think this was just the beginning, that we can be able to tell our stories to global stages, to many people, to many people who are not African, who do not come from Africa, to be able to tell our own stories. And this did just that. I hope that you are enjoying it. Of course, you are talking to me on our online platforms at KUTV Kenya and at Caren Blessing across the board. So kimbia pale, look for KUTV Kenya, comment section pale kwa Facebook ama pale kwa YouTube, leave your comment, tell me how you're enjoying your Monday morning. Also, if you are not able to do that, kama you're watching me on your screen at home, text in or WhatsApp on 0739 110544. Now, we want to move on with the show because today we said it's short and sweet. We have a lot that is lined up for you. We have a lot of packed stuff that you need to see and you need to enjoy this Monday morning. So right now we want to take a short break. When we come back, we will be having our very first guest of the day, and he's an artist, anachora. His hands are his talent. So we are going to be getting to know more about him, where he's from, what he's doing. We are going to be getting to know him at large. And of course, you're going to be seeing the beautiful pieces that he has put together. All right, so stick around for that one. Right after the break, we are going to be having our very first lounge.
Kurunzi ya kilimo kuimarisha afya na uchumi endelevu katika jamii ni msingi mkubwa wa kipindi Boresha Kilimo. Kipindi hiki kinajikita katika teknolojia ya kisasa, utafiti na ushirikishaji wadau wa kilimo kuonyesha shughuli mbalimbali shambani. Kwa suluhu ya utoshelevu wa chakula, tazama Boresha Kilimo.
Hapo hapo kamatia nyama kweli nipe bia.
Da, maisha ni haya haya hivi, mwanaume ali.
Nitafunie.
Da, sielewi yani hata neno moja. Yani tunasikia tu maboko likolo, maboko likolo. Yaani ukiniangalia tu, ah, huyu mwamba huyu anafiti sehemu fulani. Wewe ni wewe inakaa. Without your love, I can't move on. Yo, that's your boy Rhino the Don. Keep watching and listening to KUTV.
Lola ni programu inayokupa fursa ya kutizama video zozote pindi tu unapokuwa na nafasi. Hadithi za kukupa motisha, drama, maisha ya vyuo vikuu, teknolojia, masuala ya jamii, kuzuru maeneo tofauti, spoti, burudani na zaidi. Pata programu ya Lola sasa kwenye rununu yako kwa yote unayohitaji.
What's up, fashionistas? Looking for a show that brings you the latest in the world of fashion, glamour, creativity, and style? Fashion Diaries got you sorted as we explore street fashion, modeling, runways, red carpet events, and so much more.
Catch me, Ashley Asachi, as we unlock the greatest fashion events. Keep it locked.
Welcome back, ladies and gentlemen. I hope that you're having a fantastic time right here on KUTV Kenya. And I hope that you are having a good time. Like promised, we are back with our first guest of the day. Yuko hapa, yuko tayari. We want to have a conversation with him. Like you can see, I'm not alone in studio. Nataka atusalimie and atuambie yeye ni nani, then we jump right in. Good morning. Good morning. Habari ya asubuhi.
Salama.
Uko salama?
Nafikiri Kiswahili ndio itakuwa nzuri sana.
Ni sawa. Ni sawa, nataka uwasalimie wanaotutazama saa hii, tuambie wewe ni nani, unafanya nini, alafu tuendelee.
Kwanza nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.
Wow.
Kwa jina naitwa Alphonse Zewanda, ni mbunifu wa mavazi lakini pia ni mchoraji.
Asante, asante Alphonse. Alphonse yuko hapa, ni msanii ama ni mchoraji kutoka Tanzania. I am nasikia excited. Nasikia kupigia Ojwang Mariam, uko wapi? Nasikia nimpigie simu akuje anisaidie kwa hii interview, but we are here. Alphonse, karibu sana, karibu sana Kenya, karibu KUTV.
Asante sana.
Kenya kukoaje? Umekuja hapo umekaa how long? Kwa muda mgani?
Na kama mwezi, kama mwezi.
Kama mwezi hivi. Tuko vipi kama Wakenya?
Kiukweli mimi najiona niko sawa tu.
Tuko sawa? Asante. Asante sana. So tuanze kutoka mwanzo. Ulianza kuchora lini?
Ya, maanake ukizungumzia uchoraji ni kitu ambacho tunaanza tangia tukiwa shule. Kwa hiyo maanake hii ilikuwa nipo nayo tangia nipo nasoma na kuwa nayo. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa sasa hivi, kwa maana yake ni matokeo ya kile ambacho
Ulikuwa umeanza ukiwa shule.
yeah.
Kwa hivyo ulivyomaliza shule, ni nini kilichokufanya uamue bado nataka, sababu wengine wanachora wakiwa shule alafu baada ya shule wanafikiria wacha waende wakakue vitu zingine. So nini kilichokufanya ulivyomaliza shule ukasema nataka bado kufuata uchoraji, nataka kufuata mambo ya mavazi? Ni nini hicho ambacho kilikusukuma kuendelea?
Ya, cha kwanza ukizungumzia uchoraji, maana yake unagusa kitu ambacho mtu anafanya, yani kile anapenda. Kwa sababu hakuna tu mtu tu anajikuta tu anachora, hapana. Kwa hiyo lazima kile kitu mwenyewe kwanza awe anakipenda na alafu kiwe kwenye sehemu ya maisha yake. Sasa unakuta mwingine anachora lakini kwa hakipo sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo utakuta baadaye anakwenda anachora alafu anaachana navyo. Unaona? Kwa hiyo maana yake haikuwa sehemu ya kile ambacho Yani naamini kama ambavyo leo hii Alphonse ameamua kukisimamia kwa sababu hakuwahi kukiacha tokea ameanza mpaka leo hii.
Naam. So ilikuwa ni sehemu ya maisha yako ukaamua kuendelea. Unafanya nini haswa na mavazi? Nataka tuongelee kuhusu michoro kwa kina, lakini unafanya nini haswa na mavazi?
Kitu ambacho nafikiri kwanza ambacho kilinitambulisha ilikuwa ni mavazi. Mavazi ndio yalinitambulisha, yani ndio ambayo yalifanya nikafahamika. Hata hii nafasi ya kuja huku imetokana na mavazi, kwa sababu kuna watu ambao pia nilishafanya nao kazi kupitia mavazi, wapo huku. Kwa hiyo hata wao ndo wakanipa connection mpaka leo hii nipo hapa KUTV.
Uko hapa. Ni kina kama kina nani hao kwa mfano, ni kina nani umefanya kazi na wao katika mavazi?
Yupo msanii mmoja anaitwa Snyder. Snyder Don Dada ni msanii ambaye nafikiri kwa sasa ni ile tu muda ambao nafikiri tunasubiria, kwa sababu kuna vitu ambavyo tupo navyo tunaendelea kuviweka sawa kwenye upande wa mavazi pia, kwa sababu yeye ni msanii, ni mwimbaji na ndio ambaye alinipa ili wazo hata kuandaa hiyo kwa ajili ya KUTV, kwa sababu ndio alinipa, kwa sababu unajua unapokuwa Tanzania unakuta kupata ile connection ya kutoka tu kule unakuja unafanya kipindi inakuwa ni changamoto sana, kama unakuwa hauna mtu ambaye anaweza mkafanya ile tuseme
Collaboration hivi.
baina ya mimi kule na huku. Maana yake hata nilivyokuja ilikuwa ni rahisi kwa sababu tayari tulikuwa tulishakuwa na mawasiliano. Kwa hiyo ikawa ni rahisi tu kwa bwana, mimi nishafika tayari. Kwa hiyo hata yeye anajua kama Alphonse amefika ni nini ambacho kinaendelea.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo Snyder, thank you. Big up. Asante, asante sana kwa kutuletea Alphonse hapa. Acha tuendelee kwa mambo ya kuchora. Unachora ukitumia nini? Material, viungo vigani, materials gani unatumia kuchora? Tuanzie hapo.
Kwanza mimi naweza nikasema michoro yangu ni michoro ambayo kidogo ipo tofauti, kwa sababu mimi ni mbunifu. Na unapokuwa mbunifu lazima uangalie ni kitu gani ambacho unaweza ukatumia kwa hata mtu akikiangalia, yani aendelee kukiangalia kwa sababu anakuwa haoni mwanzo, haoni mwisho.
Haoni mwisho.
Unaona? Na mimi kama mimi kwa upande wangu natumia vitu viwili kama fursa kwangu ya kunitambulisha. Na hata mtu anapokuwa ametokea tu kunifuatilia au kuangalia kazi zangu kuanzia hapa anaweza akagundua. Natumia udongo na kitenge.
Na kitenge.
Yeah.
Kwa hivyo hii mchoro imechorwa kutumia udongo na kitenge.
Huo mchoro unavyouona una udongo, kuna kitenge kama unavyokiona, alafu kuna vifungo kama unavyoviona.
Nice.
Yani ni mchoro fulani ambao unauleta uhalisia fulani kwa sababu hauna rangi, lakini ukiangalia unakuta kuna kitenge kina rangi. So unaweza ukaona kwa ni ubunifu gani ambao umetumika hapo, kwa sababu ukiangalia background yake ina udongo. Wengi wamezoea kuona rangi.
Naam.
Unaona? Kwa hiyo pia kwa sababu mimi ni mtu wa mavazi, nikaona siwezi nikafanya kitu nikiache hivi hivi. Utaiona ile picha pia ina mavazi pia, inaonyesha ile kitu ambacho na mimi nipo nafanya.
Unaongeza mavazi.
Kwa haviwezi kuachana, vyote viko sehemu moja.
Naam, ziko sawa. Huo ubunifu ni wa hali ya juu. I think tumekuwa na wasanii, tumekuwa na wachoraji wengi wengi sana hapa kwenye hiki kipindi. Manake tunafanya hayo mambo, it's art and culture. Lakini hatujaona huu ubunifu. Kwa hivyo asante, asante sana kwa kutuletea kitu mpya yenye tunaweza enjoy na tuone na tujue huyo ni Alphonse, si mwingine. Kuna wengi tu, lakini ukiona hiyo michoro ya aina hiyo ni ya Alphonse. Haya, hiki ambacho hii zawadi ambayo umetuletea hii nayo umetumia nini?
Hiyo pia nimetumia kitenge. Na yenyewe ni kama vile vile nilivyokuambia. Yaani katika hivyo vitu viwili kwa lazima utakuta ambacho naamini ukikiangalia kinakupeleka kule ambapo mimi naamini nahitaji tufike. Kwa na yenyewe pia ina kitenge, lakini pia ina nani ya kawaida tu. Ila kitu ambacho nimekiongezea cha tofauti ni kitenge.
Ni kitenge.
Yeah.
Ladies and gentlemen, we have ourselves a gift and it is looking amazing. Asante sana. Ilikuchukua muda gani kutengeneza?
Yani hii nafikiri ilikuwa ni miezi miwili. Yeah, ilikuwa iko tayari. Sema kufika ndio
Kufika ndio imechukua muda. Asante, lakini finally imefika na tunashukuru sana. It is an amazing, amazing gift. I think tumepata signature for Art and Culture Monday. Tunajua na inakaa kama sisi, kama art and culture. So asante, asante sana Alphonse. So kutoka hapa, michoro kama hii inatumia muda gani? Tuseme unanichora mimi ama unachora president ama unachora mtu, inachukua muda gani ku put the piece pamoja?
Yaani unajua kitu chochote ili kukiandaa vizuri lazima kiwe kina maandalizi mazuri.
Naam.
Na inategemea ule mchoro au mtu ambaye anakupa ile kazi anakupa muda gani. Kwa sababu kuna mwingine anaweza akaja na kwambia bwana, hii picha naitaka kesho.
Naam.
Na sehemu nataka niipeleke. Unaona? Na kuna mwingine anaweza akaja akwambia hii picha nahitaji unicholee ukiwa umetulia. Yaani unifanyie kitu ambacho yani wewe mwenyewe utakapokiangalia useme hii ni kazi.
Keti.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo unakuta ni changamoto pia kwa wachoraji. Sasa unaweza ukapewa kazi ambayo inakupa muda unakubana. Sasa unaweza ukakubali kwa sababu tu kile ambacho unataka kiingie kipatikane.
Naam. Kipatikane.
Umeona?
Naam.
Sasa hiyo pia ni changamoto. Na unaona nikiacha itakuwaje? Umeona?
Naam.
Lakini bado unarudi pale pale. Ili ufanye kitu kizuri lazima ukipe muda mzuri ili kiwe kizuri.
Naam. So hii inamaanisha hata ukichukua kazi zako isipokuwa zile za haraka haraka, unataka mtu akupe muda uweze kuandaa vitu vyako ili kufanya kazi safi.
Na hicho ndio kitu kikubwa, kwa sababu mwingine anaweza akakupa kazi kwa haraka zake, lakini ile kazi isiende vile ambavyo unatakiwa.
Naam.
Hata mtu mwingine atakapoiona haitomvutia.
Naam.
Sasa maana yake unakuwa hujatengeneza. Kwa hiyo ni bora mtu kampa muda aone kuna sababu ya kukusubiria, au kama ana haraka aangalie uwezekano wa ili asije akakwama, aone sehemu nyingine ambapo anaweza akafanya kazi kama ile. Kwa sababu wabunifu kama wabunifu tunategemeana. Wabunifu tupo wengi, na kile ambacho unachokitaka maana yake ni inategemea na wewe mwenyewe unahitaji kitu gani kutokana na kile ambacho wewe unakihitaji.
Naam. Naam. Asante kwa hiyo. So kule Tanzania, before tufike hapa Kenya kwa our president, kule Tanzania umechora kina nani? Unajua tujue tu kidogo kidogo ni kina nani wame enjoy michoro yako.
Kiukweli ukiona mpaka unafikia hatua ya kufanya kazi kama hii, maana yake hapa chini ushafanya kazi nyingi sana.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nikisema nianze kuzichambua ni kazi nyingi nyingi sana, lakini kuna zile ambazo zinafika.
Ni nyingi.
Nashukuru kwa leo hii, na hata niseme kwa upande wa KUTV nawashukuru sana kwa kunipa fursa kama hii.
Asante. Karibu.
Ni fursa adimu sana, kwa sababu isingekuwa sanaa hii mimi tungekaa hapa tunaongea nini?
Ukweli. Ni sanaa hii ambayo imekuleta hapa.
Nimetoka Tanzania. Tanzania kuna wabunifu wangapi?
Na ni mbali, ni wengi.
Nimevuka mikoa mingi, nimevuka mpaka nakuja Kenya.
Naam.
Kenya kuna TV nyingi.
Naam, sana.
Lakini leo nipo hapa.
Hapa KUTV.
Na ni kitu ambacho mimi najivunia kwa upande wangu, kwa sababu sanaa yangu naanza kuiona inaanza kuvuka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu hivi vitu kwa kule, maanake hata mtu akiona leo Alphonse yupo anajua Alphonse ataletea masuala yake yale yale, picha zake za udongo na vitenge.
Hadi nyingine.
Lakini leo hii nimekuja hapa najisikia vizuri kwa sababu nakuja na kitu ambacho naamini kwa namna moja ama nyingine kinaonekana kuwa ni kipya.
Naam.
Unaona?
Ukweli.
Na kinaleta muonekano fulani ambao yani ule upana ambao tunazungumzia wa sanaa. Maana yake sanaa ni kitu ambacho naamini kila mmoja anafanya pale ambapo anaamini yeye anaweza.
Naam.
Kile ambacho anaona mimi nikifanya hivi nitakipata hichi na ninaweza nikakifanya hiki, kupitia kinachokifanya ujumbe ukafika kwa jamii.
Naam. Naam.
Yeah.
Na tunashukuru sana kwa kuja. Pia sisi tunashukuru kwa kuja hapa. Nimekwambia tumekuwa na wasanii wengi, lakini hatujapata msanii ambaye mimi sijakaa hapa na msanii ambaye anatumia udongo na vitenge kuchora. Haya, twende basi hapa. Ulifikiriaje kumchora, rais wetu wa Kenya?
Kwanza niseme kitu kimoja. Katika kila kitu ambacho mtu unawaza kwanza kufanya, lazima kwanza kuna kitu kinakuvutia. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu ambacho hakikuvutii na hauwezi kujilazimisha.
Naam.
Kwa hiyo mimi nilijikuta kwa sababu hata hii safari yenyewe ilikuwa nije mwezi wa 5 mwaka jana.
Lakini mambo akawa yameingiliana, mambo ya kazi nini hivi hivi kule hivi, pilika pilika za hapa na pale, ikajivuta vuta mpaka mwezi wa 7, mwezi wa 8.
Naam.
Nikasema kwa sababu bado kuna wimbi wimbi la uchaguzi uchaguzi. Nikaambia bwana, ngoja kwa tuangalie kwanza.
Utaendaje?
Yeah, ili mali na mimi sasa ndio nijue.
Yeah.
Kwa baada ya mambo kuhamishia kwenda vizuri, yameisha hivi, sasa ndio ikaja ile wazo la kuiandaa hii picha. Sasa nikasema nakwenda kule. Huku nishafanya michoro mingi sana. Nimeshafanya hivi vitu huku kwa, naweza nikasema kwa asilimia kubwa.
Naam.
Hakuna mtu ambaye hajui kama Alphonse anafanya hii kitu.
Naam.
Unaona? Sasa nikasema hebu ngoja nijaribu kutengeneza kitu ambacho kwanza kitafikisha ujumbe kwa jamii, kwa sababu unapoandaa kitu kama hichi, maana yake kwa upande wangu mimi natumia kama fursa ya kufikisha kile ambacho mimi nafanya kupitia sanaa.
Naam. Naam.
Unaona? Kwa hiyo ujumbe unafika kwa jamii, lakini kwa upande wangu kitu kama hichi ni zawadi, kwa sababu ni wengi waligombania, lakini katokea yeye akafanyaje?
Kweli.
Akashinda.
Naam.
Sasa anayefanya vizuri anapewa zawadi. Mimi nikasema nakwenda kule, nitafanya hii kitu kama zawadi kwa ajili yake.
Kama zawadi. Naam. Naam.
Unaona? Lakini pia niweza nikasema ni kwa ajili ya kuheshimu hisia za Wakenya wote kwa ujumla, kwa sababu waliamua kumchagua na kumpigia kura kuwa rais wao.
Naam. Kweli.
Kwa mimi nikasema kama msanii, kama mbunifu, hebu ngoja na mimi niheshimu hisia zao, niwape hii kama zawadi.
Kama zawadi.
Unaona?
Asante, tunashukuru kama Wakenya.
Yeah.
Kama Wakenya tunashukuru sana, umefanya kazi safi.
Yeah. Mm.
Zawadi yenyewe ni nzuri, so tunashukuru na tunaipokea. Tunaipokea kwa niaba. Tutaona kama
Ah.
tutaona kama tutaweza kuipokea kwa niaba, lakini nataka tuongelelee changamoto.
Mm. Mm.
Changamoto kwa hii kazi yako, manake kutoka Tanzania hadi hapa Kenya sio safari fupi.
Mm.
Na pia umesema umefanya kazi mingi sana kule, huku chini chini kabla ya wewe kufika hapa. Changamoto za kazi yako ni gani?
Yaani kazi yoyote lazima iwe na changamoto.
Naam. Ukweli.
Yaani hakuna kazi ambayo inakosa changamoto.
Ukweli.
Na changamoto ndio inakufanya wewe ile kazi ambayo unaifanya uone sasa hii kumbe ni kazi. Kwa hiyo ndio inakutengenezea mazingira ya kuona kumbe hii inatakiwa niifanye hivi.
Naam.
Unaona? Kwa sababu kwa upande wa uchoraji unaweza ukachora kitu kikubwa, ukachora kitu ambacho kina ujumbe mzuri kwa jamii, umeona? Lakini mategemeo yako uone kinafika kwa jamii.
Naam.
Jamii itambue kwamba hii kazi ni ya Alphonse ndio amefanya. Hii kitu ambayo tunaiona hapa ni mtu fulani ambaye kafanya. Lakini sasa inakuwa haifiki. Kwa hiyo kwa upande fulani hiyo na yenyewe pia inakuwa inadidimiza kile ambacho wabunifu tunajitahidi kuhakikisha kinafika sehemu.
Naam.
Kuwa na hata mimi leo hii, yani furaha yangu ya kwanza ni kuhakikisha kuwa nimefika hapa na nashukuru.
Naam.
Lakini sifurahii nikiishia hapa.
Naam.
Si umeona ile picha?
Naam.
Ile picha ukiangalia, unaona kabisa kuwa nimeitoka naiandaa kule, kuna kitu ambacho mimi mwenyewe kinanisukuma nione kinafika.
Naam.
Umeona? Sio kwa kuiagiza. Mimi si nipo hapa sasa hivi na yenyewe sipo.
Naam.
Sasa furaha yangu mimi ilikuwa nihakikishe nafanyaje?
Umeifikisha.
Namkabidhi.
Naam.
Unajua kitu kikikabidhi unaamini kama sasa hapa kimefika.
Naam.
Na hapo hapo kwenye changamoto ndo nakuja kukazia kwamba kuna vitu vingi havikufika.
Naam.
Si umeona hata hii imeonekana hapa, lakini kuna nyingine nyingi ambazo hazikuonekana.
Naam.
Kwa sababu hata hii leo ikionekana watajua kama hii ni Alphonse amefanya.
Naam.
Kwa hakuna mtu ambaye sasa hivi hatojua hii kitu nani kafanya, lakini kwa sababu kimeonekana.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo kuna kuonekana, lakini pia kuna kufika.
Naam.
Yeah.
Kufika mahali ambapo ungetaka ifike. Na tunakuombea na tunakujalia mema kwa kuifikisha, na sio hii tu, na kazi zingine nyingi ambazo unafanya tunaomba zifike. Unajua zisiwe tu za kuonekana mtaani pale tu Tanzania mahali, iweze kufika.
Mm. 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 Mm.
And because we know our president does watch these things, eh?
Mm.
Kwa hivyo tunaomba akiona talanta kama hii yako akupatie nafasi.
Mm.
Akupatie nafasi ya kumkabidhi mwenyewe zawadi kama hii ambayo umeitoa mbali mbali sana ili kuleta hapa.
Mm, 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 mm.
Na we are hoping that that happens. Ndoto ya Alphonse ni gani? Ukijiangalia hivi in the next miaka 2, 3, 10, ungetaka Alphonse afike wapi?
Yani kiukweli hakuna mtu ambaye anakuwa na ndoto ndogo.
Naam.
Ila ni yale mawazo yake sasa yeye yanakuwa hayako vile ambavyo ndoto inatakiwa iwe, kwa sababu mimi ningekuwa nafikiria kwa mazingira ya kawaida nisingewaza kufikiria kufanya kitu ambacho kinavuka mpaka.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kile ambacho mimi nakifikiria ni kufanya kimataifa,
Kuifanya ikuwe ya kimataifa.
sanaa yangu iendelee kukua kiasi kwamba kile ambacho nakifikiria na hata kitu ambacho natamani kiendelee kufika kwa jamii kiujumla, yani na wao pia, kwa sababu leo hii mimi nimepata nafasi ya kuja hapa KUTV, unaona, lakini kuna watu wengi nao pia wapo kama mimi, kwa sababu naamini hata Kenya kuna wabunifu wengi wazuri wapo sana, kwa sababu hata mimi huko nilipotoka nimewaacha wengi sana.
Naam. Naam. Ni wengi sana.
Lakini katika sehemu inayotofautiana ni ile kitu ambayo kila mtu anakuwa nini ambacho yani anatamani kuona anafika malengo yake, unaona.
Naam.
Anaweza akawa mzuri kwenye swala zima la ya kazi kama hizi ambazo sisi tunafanya, lakini hasiwe mzuri kwenye kuhakikisha hiki kitu kinafika, yani moja kwa moja, kwa sababu unapofika sehemu husika, maana yake unajua kabisa leo hii mimi nimefika hapa, si nimesikilizwa, si nimepata nafasi, si leo hii nipo hapa tunazungumzia hii sanaa.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kuwa kumbe tutakapopata nafasi zaidi ya hizi ambazo unakuta tunakosa, tofauti na vile ambavyo unakuta leo hii unaweza ukapewa kuwa tunakupa hii nafasi. Maana yake kama ulikuwa una shauku nayo kuitumia ile nafasi, hutoichezea, kwa sababu naamini hii ndio ya kwangu.
Naam. Kweli. Naam.
Kama leo hii niko hapa sasa, naamini sasa hii ndio nafasi yangu.
Hii ndio nafasi. Ukweli. Nataka tujue unafanya kazi peke yako ama kuna wale ambao mnafanya kazi pamoja ama kuna wasanii ambao unajua mnashirikiana pale hapa na pale? Ningetaka uwasalimie, uwaambie umefika na uwashukuru tu kwa kufanya kazi pamoja na wewe.
Kikweli ni jambo zuri.
Ukweli.
Kwanza ningeanza kutoa shukrani zangu kwa upande wa familia yangu. Pia ndugu zangu, marafiki na jamaa. Pia kuna mtu mmoja ambaye nisingeweza kumsahau, ni mtu muhimu sana kwangu na support kubwa sana, anaitwa Kalaso Designer. Na pia ni mshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Hassan Suluhu.
Ukweli.
Naamini pia naye ni mtu ambaye anafuatilia hivi vitu. Nimwambie tu kuwa kijana wake nipo, naendelea kupambana, nipo Kenya na niko vizuri na kazi inaendelea na tunaendeleza harakati za sanaa.
Naam. Na unafanya kazi nzuri. Na ukweli.
Lakini pia niwashukuru KUTV kwa kile ambacho mmekiona, kwa sababu nimetoka Tanzania, leo hii niko hapa.
Asante. Ukweli.
Umeona? Kwa hiyo kunipa tu nafasi hii kuwepo hapa kwa mimi ni kitu kikubwa sana, kwa sababu na kwenda kuonekana na kuna watu ambao pia kupitia hiki kipindi na wao kuna vitu ambavyo wanaweza vikaanza kuamka kuona kumbe hata mimi inawezekana. Kama huyu mtu kutoka Tanzania, mimi niko hapa Kenya, nawezaje?
Inawezekana kwangu pia. Naam.
Kwa watachangamkia fursa. Kwa hiyo na ndio kitu ambacho naamini kuwa fursa ndio kitu pekee ambacho tunatakiwa tuzichangamkie ili kutimiza ndoto.
Ukweli. Naam.
Yeah, hivyo.
Na asante sana. Sasa tungetaka kujua, manake tunataka kufuatilia kazi yako socials, kwenye mtandao unapatikana wapi, kwa majina gani, watu wanaweza pata kazi yako vipi? Mtu akitaka kweli umtengenezee kitu kama hichi atakupata wapi? Alafu tufunge.
Ya, mitandao ya kijamii naitumia ukianzia Facebook.
Naam.
Facebook natumia Alphonse Zewanda. Instagram natumia Alphonse Zewanda. Ni zaidi ya Kiswahili kabisa.
Yes, Z E.
Z S T T T H anatumia ko Zewanda.
Yes, E Z E. So Ziwanda. All right.
Kwa ukiandika tu pale Alphonse Zewanda utapata baadhi ya kazi zangu, na naamini kupitia kipindi hichi pia kitakwenda kunifungulia fursa, kwa sababu lengo tuendelee kupata nafasi yani zaidi na zaidi, kwa sababu leo hii unaweza ukachukua muda kunielewa, lakini kupitia kinachokifanya kama mtu ambaye una jicho la sanaa unaweza ukaona, kwa sababu ni kazi ambazo zinakuwa zina ujumbe ambao naamini ndani yake unaona kuna mawazo ya mtu yalikaa yakafanya hichi kitu, kwa sababu ukiangalia kuna ile Ujirani Mwema Pia ni kitu ambacho kwangu mimi kama tungekuwepo hatuna mahusiano mazuri, pia nisingeweza leo hii kusema nifikirie nije Kenya.
Naam. Naam, zingine. Ukweli. Naam. Ukweli. Kuja hapa, naam.
Lakini nilipotokea nafasi Kenya nikaona ni majirani zetu, kwa hiyo nikaona ni kitu kizuri. Na nikapata muda mzuri wa kuandaa vitu kama hivi ambavyo leo hii namshukuru Mungu Yeah.
na kuzileta. Asante, asante sana Alphonse kwa kuja hapa. Tumeshukuru, michoro yako ni mizuri. Asante kwa zawadi. Na tunaomba ufike mahali ambapo ulikuwa umetazamia kufika kwa kuja Kenya, tunaomba ufike. Asante sana kwa kuja hapa na tumeshukuru kwa muda ambao tumeongea na wewe ama tumezungumza na wewe, tumeshukuru kwa huo wakati. Ladies and gentlemen, we are back. Asanteni sana kwa kukuwa part and parcel of mazungumzo haya ama this conversation. We are done with our launch number 1. I will see you guys in just a bit. We still have one more launch to go, but hey, here is Art and Culture Monday, and Alphonse Ziwanda is representing art very, very much. Thank you. Thank you very much, ladies and gentlemen. We close there on our launch number 1. Welcome back, ladies and gentlemen. I hope Ojwang Mariam was watching from somewhere, seeing how I have worked hard on my Swahili. Thank you. Thank you very much for being here. Thank you for watching the interview with Alphonse Ziwanda. You can follow him on Instagram, on Facebook. Get to see his work, follow up, get to purchase what he does, because he does it with a lot of passion. We want to go on to our the play that we promised, ladies and gentlemen. It is called The Conflict Play. This one is directed by Anita Jebiwot, and actually it went down on the 14th of March last month. So we just want to bring you what went down on the play that is called The Conflict. All right? So stick around. Let's watch together. Let's see what is happening. Tell me, talk to me, and tell me if you're enjoying it. Talk to me, talk to me. Let me know. Are you sending Alphonse to Tanzania with greetings? Ama with what would you, you know, what would you want to send him back to Tanzania with? Thank you very much for joining us. So talk to me on 0739 113 110544, and on our online platforms, I'm going to be getting to your feedback on Alphonse. Then you tell me about the Conflict play that we are going to be watching briefly, and then when we come back after that, we are going to be having our lounge number 2 with a singer, songwriter, rapper. You are going to enjoy this one. So stick around on Art and Culture Monday for much, much more.
Ladies and gentlemen, hear this and hear it from me alone. Since the beginning of time, people told stories to make sense of the reality. But this, my audience, this is no any other child's story. This is a story of two
Let us offer a sacrifice to the gods through a feast of harvest as a symbol of appreciation. Such excitement, such jubilation. What is more rewarding at my age than to admire such beauty of creation?
My lord!
Ah, you're welcome, my beauty. My youngest, cherished, and most beloved one. Yes. Your dazzling eyes light fire into my failing strength.
I wish it were so, my lord.
Do you have cause to doubt my words? Come on. Tell me what is it that weighs so heavily in your mind?
Nothing much, my lord.
Then why don't you cheer up? Why are you in such low spirits as if you're mourning the dead?
What does it matter to you whether I'm bereaved or not? After all, you have other favorites to turn to.
You have a special place in my heart. I can't stand so sullen a face where once there was charm and beauty. My beloved, please, don't weep. Tell me what is it that makes you sad?
It shall not be disclosed, my lord, unless you give Take this money and keep it for yourself. Then go to my chambers. Take the bottles of whiskey and the packets of cigars. Take them to his friend. Tell Anderson, this is my contribution towards the friend's birthday party. Then monitor the situation. When the drink has taken effect, give them the cigars stuffed with bhang. Then hang around, monitor Anderson's movements. At an opportune moment, plant this ball of bhang in one of his pockets. Then, conveniently but discreetly, persuade him to come here to answer to his father's call. Act in haste, without further delay.
That will be done decently, without any problem.
That's why I like you. The world would have been a different place without you.
I feel greatly flattered, my fair lady. But, if I may ask, what has become of our other lady?
Which one?
Oh, come on, dear. Don't tell me that I've forgotten so soon. Remember you promised me that.
Don't worry about that. I'll see to that by and by. When my son becomes heir, you're assured of a big post. In fact, a promotion. As chief attendant to my son. And you're going to live in luxury and feel good.
I would love that. Who hates swaggering around with the feel of power, particularly when the pockets overflow with easily earned cash?
I'm glad you realized that. Now, there's no time to waste. Go.
At your service.
Such is the way those driven by ambition are led by the nose. A little bit of cash and a trifle promise once in a while does the trick. Phil!
Yes, ma'am.
Come out, my son. I hope you've by now made up your mind about the question of inheritance, which we've been talking to each other all along. Now, everything is going according to plan. The appointed hour is near. I want you, my son, to be firm and face the impending situation like a man. I want to see you, my son, rise to the occasion.
I've been thinking about it, but I'm rather hesitant and disturbed by the taboos that may befall me as a result of this feud. Because Anderson, my elder stepbrother, is the eldest and traditionally is rightfully entitled to this inheritance. I feel like backing out.
Then you shall be doomed. Why can't you see sense in all that I've been telling you all along? This is a polygamous home with a horde of children and a harem of women. The situation that exists here is simply everybody for themselves and a husband for us all. That is when he's still alive. Anderson will become heir. He with his mother, brothers, sisters, and an upsurge of relatives will take a lion's share, while you and I, my son, will be left out in the cold and will remain a miserable lot. But if you become heir, the estate, the cows, the wealth, the property, and all will be bestowed upon you. You will wield power and influence in this home. Then I shall know I did not bear a son in vain.
Where's the attendant?
I don't know, my lord. Maybe he went down the village to sound the drum.
And the rascal?
Not yet found, but the search is on.
I wish I could get that rascal here and now and wring his neck. Field?
Yes, father.
What are you doing in your mother's company? I'm getting concerned about my sons being tailored in their mother's aprons. No wonder your elder brother is coming to no good. Field?
Yes, father.
Follow me.
Listen, the sound of evil vibrates through the village. I sometimes marvel at how I master my situation. There is nothing in
Lamentations of the drum. I have called you here to witness the calamity that has befallen my household. Attendant! Attendant!
Yes, my lord.
Bring in him. Such is the state of affairs. My heir to be has turned into a drunkard. You all can witness what has become of my son. Attendant, where did you find him?
His friend's bottle party. And not just an alcoholic, my lord. A drug addict. I found this roll of bhang on him when he was eating himself silly after he committed that abominable deed. They attempted rape and the defilement of his mother here this morning.
This is a plan designed to ruin my son.
Yes. And who do you think you are? You and your son have become a complete disgrace to my lineage.
No.
But my son is innocent. This is devil's work.
Whom do you call a devil? Out of my sight, woman! Attendant!
My lord.
Take this rascal to the dark room and have him whipped.
But why do you have me whipped? What crime have I committed to be whipped?
Lead him out and say,
What is wrong with me having a little drink with a friend? The attendant here can.
Out! Few, yes, come forward. Take this seat. Have this spear. I say no more.
My dream has come true. Congratulations, my son.
I'm overwhelmed.
Attendant! Attendant!
My lady.
And to you, the attendant, well done.
Much obliged.
Here is a token for services rendered. Try it on. Wow, you look completely transformed.
Oh, but everybody's afraid of me.
That's the idea. With this mask on and sword in one hand, we are assured of our protection. Now, both of you, go, relax and be merry at this great succession.
Tayari down.
Changu, changu, toilet, matani wachuato. Chusa, chusa, atina ngenya, ngenya.
You stop this mockery dance. How dare you dance with jubilation and excitement to celebrate my own son's downfall?
Who are you to challenge my lord's decision?
Quiet, you witch, wizard, cannibal, thief! How can you wrest the inheritance out of my own son's hands?
That's not for me to answer. If you don't know how to deal with your man, that's none of my business. When your son sinks low in a mire of misery, mine rides high up on the wings of glory.
Who do you think you are?
And what do you think you are yourself? If you're strong enough, cross this line.
You
Ladies and gentlemen, the play that we are watching is called The Conflict, and I believe you are seeing the conflict of everything that is happening. This is a play by Theatre Arts Intermediate that have presented you the play that is called The Conflict. Of course, this play is directed by none other than Anita Jebiwot, and it's about conflict, land conflict, family conflict, relationships conflict. A lot of conflict is happening in there. I think hence the title, The Conflict, and it's not done. We are going to be getting to the other bits of it in just a while, but I hope that you are enjoying it. You are talking to me on 0739 110544 and also on our online platforms at KUTV Kenya and at Caren Blessing, pale YouTube na pale FB. And all of the silent viewers that are watching, I am waiting. I am waiting for your comments. Just tell me how you're enjoying the show. Tell me how you're enjoying the play. And in just a bit, we are going to be getting to our second launch of the day. Like promised, he's been here. He's been here a while. So we are ready to have him just after the break. But right about now, we want to take a short break. When we come back, we're getting to our second and final launch of the day.
The quickest way to raise autism awareness and end stigma is to show the world the amazing gifts, achievements, and talents of those on the spectrum and what they can do to add value to society when given the support they need in form of services, education, and acceptance. Mr. and Miss Autism Kenya 2023 aims at raising awareness of autism by providing a platform for those on the spectrum to showcase their talents and amuse the world. This year's events will take place at Sportsview Hotel Kasarani on Saturday, the 15th of April 2023, and the entry is free. You can support us by becoming a partner. Call us on 0702 623359. Mr. and Miss Autism Kenya is proudly brought to you by Step Up for Autism and KUTV, powered by Radiators Foundation.
Badala ya kutafuta kazi, tunaweza kuanzisha miradi yetu ambayo ingetusaidia kubadilisha maisha ya wazazi wetu.
Kwa vijana wenzangu wengi hawana kazi, lakini ikiwa sisi wenyewe tutajiamini, tunaweza kujiajiri wenyewe.
Afrika kwa kweli tuna mahitaji ambayo ukiyasuluhisha unaweza kuathiri watu kwenye bara hili.
Bila woga, watu huwa na uzalishaji zaidi, wanajawa na ujasiri, wanakuwa wabunifu na wanakuwa wenye maarifa.
Niliamua kuacha kazi, hata kama sitafanikiwa, nitakuwa nimejaribu, nitakuwa najua haiwezekani.
Hakuna kitu cha ajabu hapa. Kila anayepata ufanisi hufanya kazi usiku na mchana.
Kitu kitakusukuma na kuwezesha kupata maarifa ambayo hukuwa nayo.
Tunajaribu kutengeneza kitu kitakachopita mipaka ya nchi hii.
Ikiwa unataka kubadilisha ulimwengu, anza na nyumbani.
Welcome to Children's Corner. I am. Welcome to
Children's Corner.
Children's
Corner.
Oh my goodness.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa ni kuna mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea Kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Entertainment.
Manukato karafuu, mtoto barafu, mtoto ametuliza, yani mtoto very cool, mtoto beautiful, mtoto colorful, mtoto yani dokta kwake napata nafuu.
Nikikuona nalia, nalia chozi la penzi for you. Nipe tabasamu tatulia, baby I go smile back to you. Nikikuona nalia, nalia chozi la penzi for you. Nipe tabasamu tatulia, baby I go smile back to you. Tabasamu lako kama miale ya jua lichomokapo na mukaga, niweke hadharani wazazi wananijua, wachaga kunifichaga. Tabasamu lako kama miale ya jua lichomokapo na mukaga, niweke hadharani wazazi wananijua, wachaga kunifichaga.
Yeah. Bisha kwa kishindo, pensi limeshika mwendo, mina wacha wale kando, mina fuata lako pendo, sijafika kwenye ukingo, kaniacha kwenye mataa, wengi kwenye windo wanakusakanya nyota, kushala na vitendo, onyeshe vile umekataa, waambie unaye tembo kiwakuta watajuta, nipe busu ni fry, nichukize wala gai, niruhusu tu fly, twende mbali walai, nakupa sifa kulingana ile design unang'aa, mabinti wengi siku hizi wengi wao mang'aa, hawana sifa hata tena hawaleti karaa, wakikupata unamkwanja wanaleta gharama.
Tabasamu lako kama miale ya jua lichomokapo na mukaga, niweke hadharani wazazi wananijua, wachaga kunifichaga. Tabasamu lako kama miale ya jua lichomokapo na mukaga, niweke hadharani wazazi wananijua, wachaga kunifichaga. Labda upendo kabisa umenifanya kama mtoto nalia kwenye mwendo, safari ya mapenzi mimi na wewe ni abiria, timiza malengo, niishi na wewe milele familia, toshe kama kendo, mwangaza moyoni najua nitatulia. Nikikuona nalia, nalia chozi la penzi for you. Nipe tabasamu tatulia, baby I go smile back to you. Nikikuona nalia, nalia chozi la penzi for you. Nipe tabasamu tatulia, baby I go smile back to you.
Tofauti nishapata nilipokupata bata, nilidata kila mala niko napo ukipita, nishavuka mipaka mabonde na milima ili mimi kupata changu moyo kimwana mtaana kitembea na macho za kulegea, anavutia wengi watu na wengi kumsongelea, marashi zaidi yake umeniua umenimada, nite baba familia nawe ute mother.
Nikikuona nalia, nalia chozi la penzi for you. Nipe tabasamu tatulia, baby I go smile back to you. Nikikuona nalia, nalia chozi la penzi for you. Nipe tabasamu tatulia, baby I go smile back.
Good morning, ladies and gentlemen. That is none other than our guest of the day. We have been waiting for him. He is finally here. Nataka tusalimie. Before you know, we go to the amazing music that he is bringing to us this early morning. Good morning. How are you?
I'm very fine.
Hello. You are good. How is your Monday morning?
My Monday morning's very fine. Yes, I have a happy Easter Monday.
Easter. Yes, thank you.
Yes.
Thank you. I was about to ask that. Nilikuwa niulize Easter yako inaendelea vipi? I want you to say hi, tuambie unaitwa nani, wewe ni nani, and salimia watu wana watch saa hizi, then we jump right in.
Hello, mafans wote wa KUTV. Huyu ni Otabile. Otabile is an artist, is a parent, also is a police officer. Yes. I am here. I've come to launch my new track by the name Go Down that I did 4 days ago. Already iko pale YouTube. Yes.
So it's going to be playing right here.
Yeah.
Right here on KUTV. So stick around for this new jam. It's called Go Down by Otabile. And we are here to know Otabile ni nani, alianza kuimba lini. I was going through his bio pia nikaona he's a police officer. So he's going to be telling us how he landed himself in that. We are going to know a lot about that. But pull up, let's start from the very beginning. Otabile, when did you start singing?
Yes. I started music while in primary school, long time ago.
Yeah.
I started singing while in primary, in prep time. I sing, tunapiga desk, tuna rap, freestyles. Safari ikaendelea mpaka pale high school, nikaendelea mziki, nikaform some groups pale, wawili watatu tulikuwa tunaimba.
Yeah.
After form 4, safari ya mziki ilikuwa inaendelea, but life ikakuwa ngumu, ikabidi lazima pia tutafute salary ndio at least life iendelee kuwa smart.
Ukweli.
Yeah, after there ndo nika join Kiganjo, nikaenda training. Then saizi niko station pale Kitui, nilikuwa posted pale.
Yes.
Yes.
So after form 4 you decided unataka kutafuta paycheck hapa na pale. Why police? Like nini kiliku attract? You know, people go out to be chefs, teachers, journalists. Wewe uliamua kuwa polisi. Ni nini kilikuvutia pale kwa that specific job?
Okay, unajua life inakupeleka tu, ni life ilinipeleka pale na hapo ndio sasa niko na mziki tunaifanya sababu mziki was there before everything, na tuna balance yote, mziki, kazi yote tuna balance.
Yes. Una balance yote. So let's go back.
Yes.
What genre of music do you do?
Oh, right now I can say mimi ni versatile artist because niko inspired na a lot of music. So na compose rap, na compose singing. I'm a rapper, I'm a singer right now, but I'm focusing on rapping. And then tukiendelea nitapata ile kitu inanifaa kabisa, ile kitu niko comfortable kufanya.
Yes. So for now you're a versatile artist.
Yes.
You can do pretty much anything.
I can do anything.
Yes.
Yes.
Unatafuta njia until you get your sound.
Until I get myself through.
Ah, okay. So why rap? Sahizi, why did you pick rap to be the form of music that unafanya sahi?
Okay, when I went to the studio, I had a lot of projects, but my producer aliona afadhali rap kidogo niko fluent, alafu niko comfortable doing it. But for me, I'm a versatile artist, but hiyo ndo project nimefanya for now, as we wait for other projects.
Yeah. Other projects to come out.
Yes.
So that leads me to the question, are you working with a record label ama ni producer peke yake? Like, are you working with a team?
Okay, right now niko na team, niko na manager tumekuja naye ako right here. Producer niko na yeye. So that's my team. Yes.
So they listen. In terms of your creative process, unaanza na, take me through. Do you start with the lyrics ama do you go to the studio, get some beats and then write into it? Creative process yako inakuanga vipi? You think of an idea and then from there, what do you do?
Okay, mimi niko inspired by my own passion in music. So mziki wanga nachora every time nikiwa job, free time natumia kuandika some lyrics. And then when I go to the studio, napewa beat, alafu tunafanya project inakuwa song. Yes, that's how I come up with my songs.
So you start with the lyrics.
I start with the lyrics.
Ukiwa pale Mwingi, pale police station hapo, mtu akipata
Nikiwa pale Mwingi. No.
uko serious pale, kumbe unatunga something.
Yes, unajua ukiwa msanii, you can be doing something at the same time, ni mistari fulani unafikiria kwa kichwa.
Naam. Yes. True.
Yes, but una multitask, yani kichwa yako ni vitu mob sana, uko job, lakini still bado you can think of some lines kwa kichwa yako pale.
Yeah. You are doing other things. I agree with you.
Yes, it's true.
Which means what inspires the songs that you write about? Because you're like you have said, most days uko job. Uko pale on a totally different job.
Yes.
So where do you get the ideas for this time you're going to sing, Go Down, the other one is going to be about a totally different thing? Like, how do you get inspiration for the songs that you write?
Okay, inspiration nimesema inatokana na mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ni mwanamuziki.
Mm-hmm.
So ideas wanga zinakuja tu, then na write down, others na record kwa simu yangu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Song mingi sana zinatokana na life experiences na environment yenye niko inani-inspire, I can write a song na my family and all that.
Yeah, so things surrounding your life.
Yes.
As I was going through your bio, I realized umeform groups mingi kadhaa kadhaa tu as you moved on in life. I think that's why you make a good police officer.
Yes.
But the most recent one was Blessed Artistic Stars. That was after Form 4. How are they doing? Like ama wako ama mliachana?
Okay, kila mtu alienda kutafuta life, but ni my brothers pale home. We used to perform in various platforms pale nyumbani.
Yeah.
So ilikuwa group, ilikuwa crew, ilikuwa complete dancers, ilikuwa na marappers, ilikuwa singers, models, wote wako around the world, Nairobi, wengine wako Ocha, wanashughulika na life. So mimi nika decide juu nilianza, mimi ndo nilikuwa kiongozi pale na viongozi wengine.
True.
So me, I'm still pursuing my dream, juu I don't want it to die.
Yes.
Yes.
Do you think sometimes in the future you might find yourself as part of a group ama unataka ku do this as a solo career?
Okay, right now I'll try to do it solo. Nifanya a lot of projects ndo labda nikipata other peoples wenye wako na the same dream like me, tuna cooperate, tunafanya kitu. Yes.
So you might as well fika to that stage. Let's kidogo step away from music.
Yeah.
How is being a police at Mwingi? How is that job? How are you doing?
Police job ni job poa na ni job, a police officer ni mtu anajua a lot of things. Yes, so ni kazi mzuri, ni kazi ya kuhudumia wananchi as venye ni utumishi kwa wote. So ni kurelate na members of public vizuri na kuwaelekeza, kuwapatia direction. Yeah, that's our work na kuwasaidia.
Yeah.
Yes.
Okay, we're liking that so far. You're the people that we are glad to have in this country as police officers. So thank you.
Yes.
Thank you for your service on that one. And for doing something on the side that is actually really good. You know, kenye kimekuleta hapa. I am happy that you have. How do those, do you, does you being a police officer and singer-songwriter, how do you bring those two things together? Because sometimes they're like, it's not many police officers that are musicians. Let's start from there. So how do you gel hizo vitu mbili pamoja?
Okay, me I believe in every profession lazima kuna talent. So as I said earlier, talent was there even before job.
Yes.
So when I went there, hiyo talent singeacha ikufe sababu I'm a police officer.
Yeah.
So right now as we speak, in police, in the national police there is a lot of talents. Kuna wanariadha, kuna wasanii, kuna everything is there. So mi mwenyewe nikasema let me pursue my dream.
Yes.
Na I'm doing music to manage stress, to manage, to improve life. Yes. So right now as a, you know, ile situation ya kazi pale, you need to have something that itakusaidia kusonga mbele na life.
Yes, na to maneuver through life.
Yes.
Okay, I like that. I like the way you have put that specific answer. Then in 2018, you met Esi. And you did the song that you started with, Tabasamu. Mlitoana wapi na Esi? Was it in the gigs hapa na pale? Ama how did you get to meet Esi Nigel?
Esi Nigel is my friend na ni sister wa my boss, my previous boss, but saizi ako station kwingine. So tulikutana kwa kambi ya polisi wakati alikuwa amekuja kuona sister yake. Na alikuwa interested wakati alisikia mimi ni msanii, akakuja akaniambia I can sing. So tuliandika hiyo song, nikamtrain hizo lyrics. Alikuwa na a nice voice, nikampatia lyrics, tukatrain, then tukaingia studio, tukarecord. Yes.
How was the reception of people to the song Tabasamu? Watu walichukulia vipi?
Okay, Tabasamu was my first, ndio ngoma nilifanya na nikashoot video. Is the first project naweza sema hivyo. Living zile zingine nilifanya nikiwa home ziko mob, lakini zile nilikuwa na perform kwa platforms pale nyumbani. But this one at least nilikuja nikakuja Nairobi. I was here in KUTV I think it's 5 years ago.
Yeah.
Yes, so reception ilikuwa fiti, but nikachukua break ya 5 years is a long break.
Yes, what has been happening during that break?
So nilikosa consistency fulani, but ni zile challenges, ups and downs ziko. Yeah, so after that time ndo nikaamua, no, I am going back with another track, Go Down, nijaribu tena, ni kujaribu tu tuone venye mali tutafikia.
And you're here. And we're hoping after Go Down there's going to be many others back to back.
Yeah, yes. Many other projects.
Yes, because since 2018 and you have been missing in action. So karibu, welcome back.
Thank you very much.
Yes, Go Down. When did you think of, unajua nataka kuput this thing together, this song, this is what it's going to be called? When did that idea come to you?
Go Down ni idea, so mimi hata right now niko na a lot of ideas za kuimba, rap, singing and all that. So Go Down is my own idea na nilicompose tu nikiwa job huko hivyo.
Yeah.
Yes, so nikakuja studio tukarekodi. That's why I'm right here.
Release it.
Wakenya ni release, Wakenya waione.
Exactly.
Kabisa.
So tell me, who did you work with in the song Go Down? Who are your producers, directors, videographers? That whole team yenye imekusaidia kuput Go Down together. Big them up and of course tell us who they were.
Okay, shout out to my manager right here, Egogdobas Worldwide.
Yes.
Hii ndio imenipatia hii platform. I'm very glad to have him right. Niko na producer wangu mwenye aliproduce hii ngoma anaitwa Brainwash. Hata ukisikia pale kwa chorus kuna voice pale, alinisaidia ndio ikakuwa complete, ikakuwa Go Down sasa. So that is my team.
Yeah.
I appreciate them so much.
Exactly.
Yes.
Wow, thank you very much, and big up to all of your team. They have put a nice thing together to even get you here. It means they are doing a good job. Wanna work very hard. Okay, tell me where we can find your music. Go Down ikiwa the first track to drop. Where can we find it? And also your social media handles as we close.
Okay, throughout hizo platform zote, naitwa Luya King Otabile.
Yes.
Ukinisearch utanipata. Fans, subscribe, like and share. Let us support talent na to grow pamoja.
Exactly. And we are going to do exactly that after the dropping of the song.
Yes.
We are going to go like, share, subscribe, because you are doing a good job and we appreciate that.
Yes.
Finally, before you go, future plans. Now that umerudi from 2018, now you're back, what are you planning for your music journey, to make it different from the one that you started in 2018?
Okay, my greatest fear ni ku fall back tena, nichukue hiyo long period tena ndio nionekane. So I want to achieve consistency fulani pale.
Yes.
So right now niko na some tracks tayari ziko ready studio. I'm working on them and other tracks zenye nitafanya zenye zitani keep going and consistency ikuwe persistent. Yeah, correct.
Yes. Wow, amazing. So, ladies and gentlemen, right about now, right here on KUTV, Otabile is going to be releasing his very few days old jam that is called Go Down. So right about now, Luya King Otabile dropping Go Down. And after that, we are going to be having our, we're going to be continuing with the play, The Conflict. So stick around. Kama umeachwa hanging, stick around that you can keep watching. But right about now, Otabile, a few words, sell your song to us and then get to the singing.
Alright, track inaitwa Go Down. Is a nice track, as you can see.
Yes.
Subscribe, like and share. Let us support it. Let us go. Yes.
Na feel fine na mjazika mwenyewe. Super ana kila saa nataka kuona yeye. Na feel fine na mjazika mwenyewe. Super ana Itabidi tumekii. Nakupa love nikuchome kama jua la tos, na wenipe love nilie mpaka nitoe machozi. Nakupenda nakwambia kukuacha siwezi, nakupa love kila siku mpaka mwisho wa mwezi. Take a photo jipost then Insta Facebook, take my comments they like it. Chakula chako kitamu vile unavyocook, appetite maneno, unanipa vichekesho kama Churchill Show. Kesho twende msikitini ama Churchill Show. One of a kind I never seen before. One of a kind I never seen before.
Baby girl, itabidi ume go down like that. Me I like that. My girl, but slow down, so slow, I like that.
Baby girl, itabidi ume go down like that. Me, I like that. My girl, but slow down, so slow. I like that. I like that.
Kila time nataka kuwa na yeye, na feel fine, amejazika mwenyewe. Msupa anacheza kaa yeye, msupa anacheza kaa yeye. Yeah, matashiro masenyorita, sauti tamu utasema customer care. Nabambika vila navonita, alafu namshika namsongea, mashuti ka Ronaldo mi nampea. Alafu bado mambo nite Rambo, weather ni weather gani, siwezi kando. Kiwa close hivi na make my work easy, na hisi vile na hisi.
Like that. Me, I like that. My girl, but slow down, so slow. I like that. I like that. Baby girl, itabidi ume go down like that. Me, I like that. My girl, but slow down, so slow. I like that. I like that.
There you go. Join the children in the dark. Perhaps that one will teach you not to be so big-mouthed and big-headed.
You beat my mother up!
Teach him his hand, and next, it will be your time you voted if you don't cooperate. You see, mother is anxious. Her son, worried. The people might demand to know the true surrounding his inheritance. So, Her Majesty demands that you make a confession and admit your guilt.
Which one?
The attempted rape. Her Majesty has promised you freedom if you make this public confession and appease the people.
Never!
Even for the sake of this dear you.
I shall not succumb to blackmail, neither shall I sacrifice my conscience and integrity, even if it means losing my life. Go and tell your majesty.
Well, if you can't confess willingly, then I'm ordered to force you to submission.
I know that is your speciality. But tell me, What sort of mother is this that a son should trust so much? I'm very sorry. My humble apologies for you and your sisters, and to you, my wife. I apologize. I was misled by these. Indeed, snakes are green and they hide in green grasses. My apologies, miss. Take your rightful throne. You know what to do, right?
Yes, Father.
Be blessed. You. Stop. Come back. Down on your knees. Hands up.
Aspiring media practitioner, a graduate, or you just want to advance your skills in television production? Then welcome to Kenyatta University, where education meets innovation. KUTV, the premier university television station in Kenya, is now offering short courses in TV studio, field technical operations, and video editing. Through these courses, you will acquire hands-on skills on camera operations, media production, lighting techniques, audiovisual editing, and sound and visual control, and how to operate key equipment in modern TV control room. Enroll today at KUTV and discover your full potential in cutting-edge TV broadcasting. Graduates of these courses will receive professional certificates. For more information, visit our offices at KUTV Studios or call us on 020 870 4252 or 020 870 4255 or SMS us on 0739 110 544. KUTV, a new experience.
You give me hope. To Kenya, this is my jam down.
I sema nami I will never give up. Na hata nikisota
Show me something. Everybody wanna feel like me.
You is like a river.
Real thing, if I never mama, I wouldn't believe it.
Hear me when I say just like
Individually, I had realized that, okay, I'm good at speaking, I'm good at this and that. And then I figured out, so how can I use the skills that I have, and make a career for myself in the tech space? Because I mean, tech is so wide. There are so many things that we can do. So all this thing about, oh, I can't do this because this is a male-dominated field. I mean, and this is just to encourage even the women in STEM. There's so many opportunities that you really can take up, and this just aligns with your interest. And you don't really have to do something because someone expects you to do this particular thing. Just do what really works for you. What are your qualities?
Hello, everybody! I'm Nena.
And I'm Gigi.
Welcome to Engen Season 2.
The place to find out about the world we live in
and the creatures that we share our planet with.
Join us on the most exciting adventures across the African continent.
See breathtaking wildlife, stunning landscapes,
and out of this world technology.
Meet incredible scientists
and learn fantastic facts.
Explore, discover, be amazed.
Be part of the next generation of African change makers.
Be a part of Engen, Africa's #1 science discovery program. Yay!
We're learning every day.
Let's go. Let's go.
Engen leads the way.
Thank you. Thank you very much, ladies and gentlemen. Thank you for taking us or going with me through the journey all the way from 7 a.m. until now. It's just a few minutes to the top of the hour. Thank you for your comment. Thank you for your feedback. Thank you for keeping it KUTV and for sticking around. You know, there's still, let me get to some bit of feedback actually. Thank you for keeping me company and for staying here. Fishware is saying, show yapendeza sana, asante. Alafu ananiambia Karen, Kiswahili kitukuzwe, kitukuzwe indeed. Today, that has been put to test, but we have had an amazing time. Thank you for your company. Thank you for being here. Asanteni sana for all your feedback, for sticking around, for watching all the way from whatever is happening in our country, all the way to enjoying a happy Easter. I hope that your Monday morning has started out better because you are here at Art and Culture Monday. Thank you. Thank you very much for your responses, for sticking around, and even for all the silent watchers. I am seeing you, all of you. I am Seeing all of you, and thank you very much for staying tuned to Art and Culture Monday. Asanteni sana. So I want to wish you all a happy, happy Easter. I hope that you have had a great long weekend. It's been a while since we've had that, so I hope that you have had a great long weekend. Happy Easter. Christ is risen. Yay. Thank you to all of you who have stuck around. So happy Easter to nyinyi wote, all of you who are watching. Of course, a special happy Easter to my family, to my mom, to my shosh, who is watching, by the way. Happy Easter, Shosho. You are doing well. You are doing great. Happy Easter to all of you who are watching, for sticking around and for agreeing for us to be part of your Easter Monday. We want to wrap up the show, but actually we want to wrap that on a sad note slightly, because such is life. We want to end it with a song that is called Dark Thursday. This is an official tribute song in honor of the Pwani University students and staff, and also common Kenyans that lost their lives in a grisly road accident that happened along Nakuru-Naivasha Highway involving the institution's bus and a common matatu. We want to start that and send our condolences to all the family and friends that were involved. Of course, it is through God's mercy that other students managed to escape death despite incurring injuries and going through a lot of pain in hospitals. May the souls of the departed rest in peace. We are going to leave you with that song as a tribute, and of course send our condolences to every family friend that was affected by that grisly road accident. We want to send our condolences and end our show on that note. See you guys next Monday, same time, same place, same amazing show.
It's so sad kama watu walikuwanga na sisi leo, hawapo tena nasi leo. So sad, so sad, really so sad.
It's so sad, all that friendship yenye tuliunda now, the bond that we made tukicheka now, it's gone just like that, and it's so sad.
Lord, every day we pray, every day we give thanks. Mbona ni today unatupa big dance? We lost the lives we pray we'd have some time.
And it will never be the same, it will never be okay. Mbona ni today, mbona isikuwe shoke? We pray their souls to rest in peace in eternity.
My heart is in